Tulishirikiana sana huko nyuma, tukawatafutia pikipiki 200, tukapeleka kila kata pikipiki 8 ili vijana wenzangu waweze kukopeshwa bila riba, na tukaweka utaratibu zile pikipiki warudishe kwenye akaunti ili waweze kupata vijana wengi zaidi. Lakini cha kusikitisha, miongoni mwa viongozi wa zamani wa vijana wa bodaboda wa wilaya wameiba fedha hizo zaidi ya milioni 200. Na kinachosikitisha, ushahidi upo. Yaani ukienda kwenye akaunti na ni benki ya NMB, unakuta fulani kachukua hela kwenye benki fulani, ana kitambulisho chake cha NIDA ameweka, jina lake linajulikana. Leo tunamaliza miaka 4, hao watu bado hawajapatikana na hawajakamatwa na wako hai wanaishi. Kwa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu unajua wewe unawapenda vijana kweli kweli, na kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa, nimesema jambo hili bungeni na kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara, lakini mpaka leo hazijachukuliwa hatua madhubuti za kuwakamata wahusika kwa sababu wanajulikana. Nikuombe, sisi kwa upande wetu kilio kwa kweli kimetuzidi kimo na umri. Tunakuomba kilio hichi tumpelekee Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vyake, atusaidie wahusika wote waliokula fedha za bodaboda wakamatwe, na kama kuna fedha zao, kama kuna mali wamekwenda kununua kupitia fedha hizo, wafilisiwe, lirudi jasho la watu hawa wa bodaboda. Leo tunazungumza hapa kufungua ushirika, tunatafuta milioni 10, milioni 20, milioni 30, wakati hawa wameibiwa milioni 200 na walioiba wako hai. Nilikuwa namwambia siku moja msemo huyu alihangaika kaenda mpaka Dar es Salaam, akagundua huyo mtu mmoja aliyeiba amenunua mpaka Costa, akapanda mpaka kwenye ile Costa, anawapigia baadhi ya vyombo wamsaidie kumpa ushirikiano kuwakamata. Wengine wanasema tutumie nauli ili tuweze kuja kumkamata. Hiyo inakatisha tamaa. Mimi nikuombe, kwa sababu mimi najua huna mtani kwenye masuala ya vijana, maana ndio dhamana uliopewa, utusaidie kilio hichi kifike kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, vyombo vyake vielekezwe, ikiwezekana kama itampendeza, au watu wakamatwe na wapelekwe mahakamani au warudishe fedha za watu za bodaboda walizokula. Na mimi hapa leo pia natoa ahadi kwa mtu yoyote, kwa wale ambao wanajulikana, maana majina yao yapo, viongozi wa bodaboda ambao majina myatoe watu wawajue. Yoyote atakayewezesha kutoa taarifa ili waweze kukamatwa au wahusika, mimi nitatoa zawadi ya shilingi milioni 1. Wewe tafuta taarifa, wajulishe wahusika na tutakufichia siri. Ukiwezesha wale wahusika wote wakishakamatwa, mimi ninaahidi zawadi ya shilingi milioni 1 ili tuwapate, warudishe fedha zetu, tuendeleze jitihada za kuwasaidia kiuchumi maafisa usafirishaji wa jiji la Arusha. La kwangu la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimepata bahati ya kuwa kiongozi kwenye nafasi mbalimbali. Nimepata bahati ya kufanya na marais kadhaa. Nimewahi kuwa mkuu wa wilaya wakati wa Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Korogwe, Uvinza. Nimewahi kuwa pia mkuu wa wilaya wakati wa Daktari John Pombe Magufuli kule Uvinza. Nimewahi pia kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha wakati wa Daktari Magufuli na mkuu wa mkoa wa Arusha. Na nimekuwa sasa mbunge wakati wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwahakikishie kwa uzoefu wangu, Daktari Samia Suluhu Hassan watu wa Arusha ametufanyia vitu vingi na vikubwa sana na vinavyoonekana. Na kwa sababu wakati mwingine havisemwi, inawezekana watu wasielewe, nitaomba niruhusu nitumie dakika chache angalau niseme kazi ambazo zimefanywa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo letu. Kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan ameiangalia sana sekta ya barabara. Wako watu wanasema hakuna kilichofanyika na nini, ni haki yao kusema.
Lakini tunasema changamoto za barabara bado zipo, lakini kazi bado imefanyika. Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara ya lami ya Mianzini Ngaramtoni kilomita 18 na mkandarasi yuko site. Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara ya lami ya Kijenge Ngulelo, kule kazi inaendelea. Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara ya lami ya Boma Siala, kule kazi inaendelea. Ametujengea barabara ya lami ya kona ya Kiseriani kule Moshono, kaanza na kilomita 1, ameweka mitaro, ameweka taa, kule kazi inaendelea. Anatujengea barabara ya kwa Shangazi kule Muriet kutoka kituo cha afya kuja hadi kituo cha polisi. Lakini pia bado Daktari Samia Suluhu Hassan anajenga barabara za katikati ya mji hapa, nenda Kaloleni pamoja na maeneo mengine. Lakini kubwa kuliko yote, Daktari Samia Suluhu Hassan ameielekeza Halmashauri ya Jiji la Arusha na kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kujua changamoto za wananchi wa jimbo la Arusha mjini la barabara, kwamba inunue mitambo yake wenyewe. Kwa hiyo zimetolewa fedha zisizopungua bilioni 2 kununua greda, kununua lola pamoja na malori, ili barabara za ndani ambazo ndo zina shida kubwa zaidi ziende zikatengenezwe na changamoto ziweze kuondoka. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo jitihada za kurekebisha barabara zipo, fedha Daktari Samia anazitoa. Nachoomba tu viongozi wenzangu, mimi mwenyewe mbunge, waheshimiwa madiwani, serikali za mitaa, tusiende kutengeneza conflict of interest. Maana unaweza wakati mwingine Daktari Samia akaleta mitambo alafu kakuta na sisi pia ni wakandarasi. Kwa hiyo tukashiriki kuihujumu ile mitambo ili mwisho wa siku sisi tuweze kufanya biashara ya kutengeneza barabara. Naomba mitambo ikinunuliwa tukailinde, tukaitunze ili iende ikatatue kero kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajia. Lakini sambamba na hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea mradi mkubwa sana unaoitwa mradi wa TACTIC. Ni mradi ambao kwa kweli unakwenda kubadilisha changamoto ya miundombinu yetu. Mradi wa TACTIC kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan unakwenda kujenga barabara za lami. Sasa hivi tunajenga barabara ya lami kata ya Sinoni Engo Sheraton kilomita 4.8. Mkandarasi yuko site na kazi inaendelea. Ile barabara ilikuwa imeharibika sana, mvua ikinyesha ilikuwa haipitiki. Japokuwa mkandarasi bado yuko slow kwa sababu kapewa sehemu mbili, amepewa Engo Sheraton, amepewa na Olasiti. Kwa hiyo tunaomba tu wenzetu wa TACTIC na TARURA watusaidie kumsukuma ili spidi yake iendane na kasi ya kutoa fedha ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara ya lami kupitia mradi wa TACTIC kata ya Olasiti, anajenga kilomita 4. Ukitoka pale kituo cha maombi cha Safina ukienda kidogo unakata kushoto unakwenda mpaka kanisa la zamani la Katoliki la Mabomu, unashuka hadi mwisho wa Aisi hadi kutoka kule kwa Mlombo. Tunavyoongea mkandarasi yuko site na kazi inaendelea. Lakini bado pia Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa TACTIC huo huo anakwenda kutujengea miundombinu. Masoko yetu mengi ukiangalia ni masoko ya kizamani. Angalia kama soko kuu ni soko la zamani, Kilombero ni soko la zamani. Daktari Samia anakwenda kujenga masoko ya kisasa mapya kabisa. Anakwenda kujenga soko jipya Kilombero, anakwenda kujenga soko jingine jipya kwa Mlombo kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za utalii na kama ambavyo ametusaidia kwenye masuala ya Royal Tour. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado kupitia mradi wa TACTIC, na hapa ninaisema lakini naleta na ombi kwako. Tayari tenda imeshatangazwa kwa ajili ya kuanza kujenga stendi ya kisasa ya jimbo la Arusha mjini. Sisi manunguniko yetu, Daktari Samia ameshaleta mradi unaitwa mradi wa TACTIC. Tenda imetangazwa toka tarehe 1, toka tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024. Najua tenda ikitangazwa labda itachukua miezi miwili watu au siku 45 watu kuomba, watakaa vikao vyao. Kwa hiyo michakato yote ile tunategemea itatumia pengine miezi mitatu. Ikitokea dharura labda miezi minne. Leo tunazungumza, nimeuliza swali bungeni zaidi ya mara 4 kuhusiana na masuala ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha. Walituambia maya mwezi Disemba 2023, wakatuambia mwezi wa 3 2024, wakatuambia mwezi wa 7 2024, wakatuambia mwezi wa 10 2024, na bunge lililopita niliuliza swali. Sasa wametuahidi kwamba michakato yote itaisha mwezi huu wa 12, na wameahidi kwamba mkandarasi atakwenda site mwezi wa kwanza mwaka 2025. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Arusha wamechoka Na ahadi za ujenzi wa stendi. Tunajua Daktari Samia Suluhu Hassan yuko vizuri, mradi ameshaleta, fedha zipo. Tunawaomba wale wanaosimamia mradi huu waongeze kasi ili tuweze kupata stendi yetu ya kisasa. Sisi hatuna mashaka na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wa TAMISEMI. Tunajua mradi wa TACTIC kwenye wizara yake, na yako baadhi ya maeneo tumeona tayari ameshapita, mikataba imesainiwa na wakandarasi wanakwenda site. Tunaomba na spidi hiyo pia ije kwa jiji la Arusha, kwa sababu imani yetu sisi kwa Mheshimiwa Waziri ni kubwa, imani yetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kubwa sana, na tunaamini kwa uwepo wako utakwenda kuwakumbusha, basi spidi itaongezeka na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini pia hata kwenye elimu kafanya kazi kubwa sana. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka yake minne amejenga shule za sekondari mpya 5. Zamani tulikuwa tuna kitu tunaita msaragambo. Ukitaka kujenga shule lazima wananchi wachangishwe, si wauze kuku, si wauze mbuzi. Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan hakuna kitu kama hicho. Kajenga shule ya sekondari ya gorofa kwenye kata ya Unga Limited ambayo toka uhuru walikuwa hawana shule kule ya sekondari. Amejenga shule ya sekondari kule Muriet, inaitwa Muriet Mlimani ya gorofa. Amejenga shule ya sekondari Olmot Milongo 4. Amejenga shule ya sekondari Sekei hapa katikati ya mji. Amejenga shule mpya ya sekondari Moshono kule Kalimaji. Tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hizo ni fedha zimetoka moja kwa moja serikali kuu. Daktari Samia amezileta hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu sisi watu wa Arusha wapate mahali salama pa kwenda kusoma. Na amejenga pia shule za msingi. Nilikuwa na kata ya kampeni, tulikwenda kata moja kule Olmot, kuna mtaa unaitwa Nafco. Watoto wanatembea kilomita 18, 9 kwenda 9 kurudi, ndani ya jiji la Arusha. Watoto wa Kimasai. Daktari Samia amewajengea shule kubwa kabisa ya gorofa ya msingi, na amejenga shule nyingine ya gorofa kwenye kata ya Lemara inaitwa shule ya Masai. Naomba tumpige tena makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo watu wakisikia tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena, hatusemi tu kwa sababu tunajua kusema, tunasema kwa sababu tunazo sababu za kutosha za kuwaaminisha Watanzania ili waendelee kumuunga mkono na aendeleze kasi na spidi hii. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, zamani kumbi kama hizi zilikuwa hazina watu. Waulize watu wa AICC hao. Mikutano yote iliondoka, ilikwenda Dodoma, ilikwenda Dar es Salaam, Arusha palikuwa na hapa sisi hatuna mashamba. Mikutano ikija kama hii ndio tunapata fursa. Wanalala kwenye hoteli, watanunua vyakula, watapanda pikipiki, watapanda magari, masheli zitauza mafuta. Toka ameingia Daktari Samia Suluhu Hassan, mikao hapa mikutano haikauki. Nenda hoteli zote, mikutano leo, kesho, kesho kutwa. Na hata bodaboda hawa wanapata riziki kwa sababu Daktari Samia analeta mikutano katika jiji letu. Kwa hiyo tunakuomba umpelekee shukrani zetu za dhati Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa kweli kwa kutuletea mikutano kwenye jiji la Arusha na imesaidia kuchochea uchumi katika jimbo letu la Arusha mjini. Kwenye kwenda kumalizia kwenye sekta ya afya yenyewe sitasema sana, tutafuta siku yake. Na afya inawahusu sana bodaboda kwa sababu hawa wakati mwingine wanapata ajali za hapa na pale. Ukienda pale Mount Meru ameiboresha, amepeleka CT scan, amepeleka x-ray za kisasa, amepeleka vifaa vya kutosha. Nenda kwenye vituo vya afya vyote na amejenga na vituo vingine vipya na anakwenda kujenga kingine Sokoni Wani, ameboresha cha Elilai, kaboresha cha hapa Kaloleni, kaboresha cha Moshono na anajenga kituo kipya kule Olmot. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo sisi tunamshukuru kwa kweli kwa namna ambavyo amefanya kazi kubwa sana, lakini kubwa zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan alimtuma Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, alikwenda kwenye kata ya Unga Limited pale tuna barabara yetu ya Eso Longdong ambayo ina kilomita 1.8, na pale wameahidi kwamba kupitia kutakuwa na bilioni 2 kutoka Daktari Samia Suluhu Hassan tutakwenda kujenga pale barabara ya lami kutoka kona ya Eso pale makaburi ya Baniani, Eso Lockdown kushuka mpaka chini. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Basi kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesikia changamoto za vijana wenzetu. Walisema changamoto ya faini tumeipeleka bungeni, Daktari Samia Suluhu Hassan kasikia, maajabu yamepatikana. Leo nimesikia hapa wakati mshairi anazungumza, imesemwa changamoto ya LATRA, tukaona kwamba bado kwao ni changamoto. Imesemwa changamoto ya bima, tukaona kwao ni changamoto. Naomba nikuahidi kwamba nitakwenda kupitia vizuri changamoto hizi na nitakwenda kutafuta forum ndani ya bunge, tutakwenda kuziwasilisha Na ni imani yangu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan akisikia atatusaidia kupata majawabu, kwa sababu wakati wote amekuwa ni rais ambaye anasaidia watu wanyonge, watu wa chini, na bodaboda ni sehemu ya jambo hilo. Kwenye kumalizia kabisa, oya.